Asante sana. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tumecheza mechi yetu salama, tumepata matokeo mazuri na kubwa zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumerudi salama na tusharudi Dar es Salaam leo. Kama tunavyoongea sasa hivi ndio tumeingia kutoka Mbeya. Haikuwa na ugumu, safari ni safari, kwa sababu tulikuwa tunajua tutakwenda kucheza na Ihefu Mbeya tena Mbarali. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumejitayarisha nacho. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, tumekwenda safari yetu salama, tumecheza mchezo wetu salama, tumepata matokeo mazuri na tumerudi Dar es Salaam hii usiku wa leo. Kubwa ni kwamba tulikuwa tumefocus katika michezo hii miwili. Mchezo wa FA na mchezo wa ligi. Kwa hiyo mchezo mwingine ikifika wakati wake kuzungumzia tutazungumzia. Lakini leo tunazungumzia kile ambacho kilipeleka Mbeya na kilichosababisha leo tumerudi kutoka Mbeya. Kwa hiyo mambo mengine ikifika wakati wake tutazungumza. Hapana, kama nilivyosema awali kwamba mchezo wa tarehe 16 ukifika wakati wake kuzungumza utazungumziwa. Lakini mimi pamoja na technical bench yetu chini ya mwalimu wetu Robertinho, maamuzi ya kuchezesha mchezo wachezaji cheza jana yale ni maamuzi ya technical bench. Halafu kubwa nataka niwaambie kitu kimoja. Wachezaji wale wote mnawaona pale ni wachezaji wa Simba. Wamesajiliwa na Simba. Simba waliwasajili wale kuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo kuitumikia Simba ni wajibu wao. Kwa hiyo mimi nashangaa nyinyi mnauliza si nani ilikuwa nini? Hivi kama tulicheza watano, lakini tulicheza 11, ndivyo sivyo? Ndivyo. Sawa, sasa mimi naomba kwanza tuwaheshimu wale kwamba ni wachezaji wa Simba vile vile. Labda niseme kitu kimoja, nimeshasema maneno haya na narudia. Na maswali yenu ni haya haya ya kurudia. Nimewaambia hivi, ligi yoyote ile ni kama vile marathon. Sisi tuko kwenye ligi ya marathon na bado tuko kwenye race. Kwa hiyo nani atakuwa bingwa, nani anaongoza, atafanya nini, the end of this league tutajua. Lakini sasa hivi sisi focus yetu ni kuendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho. Kuna ile kauli ambayo kila siku napenda kuitumia, haiwi mwisho mpaka ifike mwisho. Sasa hayo nataka nitabiri. Moses ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo Moses kuitumikia Simba ni wajibu wake, si ombi. Amesajiliwa na Simba, ametolewa Zambia alikuja kutumikia Simba. Kwa hiyo ukitaka kutaja mchezaji mmoja mmoja, hao wote ni wachezaji wa Simba. Atakayekuwa tayari kutumikia Simba atapewa nafasi ya kutumikia Simba. Siku zote naambia mimi najua wala kuna sababu ya kuzungumza neno wala kumung'unya maneno. Wapenzi na washabiki wa Simba ni wachezaji wetu wa 12. Technical bench tunawaheshimu sana wale kwa sababu ni wachezaji wetu wa 12. Kwa hiyo kubwa yote ni kwamba tujiandae tu, kila mtu kutimiza wajibu wake.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa.
Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.